Bwana Mungu asema kwa taifa la Tanzania, ikiwa watu wangu watajinyenyekesha na kuomba na kuacha njia zao mbaya wakanirudia mimi, mimi Bwana nitafungua masikio yangu, nitasikia dua zao toka mbinguni, nami nitaiponya nchi yao. Mpendwa msikilizaji unayenisikia saa hii, mbele yako unaona ni picha za matukio ambayo yametendeka yote ndani ya mwaka wa 2022. Hii sio hali ya kawaida mpendwa, hayo ni baadhi tu ya yale yaliyotokea, lakini ni mengi, ni mengi, ni mengi yaliyotokea ndani ya taifa. Vuta kumbukumbu, tulianza wakati tunaanza mwaka, aliondoka kiongozi wa nchi. Tumeenda, tumeenda, mwaka tumeingia mwingine, akaja katokea tukio la yule binti wa Arusha kuwa mama yake. Tumeenda, tumeenda, ikaja ile tukio la yule mwanajeshi kuwa baba yake kuchinja. Tumeenda, tumeenda, wakaja wakaokotwa watu wa familia moja, wameuliwa, wametupwa mtoni. Tumeenda, tumeenda, yakawa ni matukio yaliyopangana, ajali, vifo. Yote haya mpendwa, usilaumu mtu yoyote kwa taifa hili. Tunatakiwa kujilaumu wenyewe, kwa nini tuliacha njia?